Yes bana, inakuwaje? Mambo vipi bana? Ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunakutana kila siku za Jumamosi kuanzia 8 kamili mpaka 10 kamili. Unatoka kumsikia hapo, anaitwa Mac Voice akiwa na Rayvanny, ngoma inaitwa Tamu, ngoma ambayo ina watu zaidi ya milioni 16,280,000 wameweza kuitazama pale mjini YouTube, na producer wa ngoma hii anaitwa Tron Music, lakini ambaye ameweza kukamilisha mchongo mzima wa video anaitwa Eris Mzava. Ngoma inapatikana kwenye EP ya kwake Mac Voice ambayo inaitwa My Voice. E bana, hii hapa ni 98.1, kipindi hewani ni Vibe Nation. Ndani ya studio siko peke yangu, niko na bana Officer Mkamba akihakikisha kwamba unapata burudani ambazo ziko heavy kinoma noma.
Yeah, yeah, yeah. What's popping?
Sasa mimi nikukumbushe tu kwamba kodi ya kuweza kuungana na sisi hapa ndani hizi hapa bana, gusa 06 10 10 89 98. Narudia tena 06 10 10 89 98. Unaweza kuungana na sisi hapa ndani kwa kile ambacho tutakuwa tunakizungumza juu ya kwamba kwa nini record label nyingi za kibongo zinakuwa zinaferi kuweza kusimamia wasanii wao na wakawa kama kwenye branding, yani record label nyingi za kibongo zimekuwa zikiferi kusimamia wasanii wao. Sasa tunataka kujua ni nini ambacho kinasababishwa. Sasa niko na Mkamba hapa ataenda kuelezea nini ambacho kinasababisha, lakini kabla hajaanza kutoa madini, kabla hajaanza kutoa vitu kibao, tupate short break. Tukigeuka tunakuja kuzungumza vitu ambavyo vimezidi kuhappen.